Nataka tutulie, tusikilize neno la Mwenyezi Mungu. Thank you Jesus. Nataka tutulie, tusikie neno la Mwenyezi Mungu, na najua ya kwamba kwa sababu masaa yetu imesonga kidogo, sitakaa, na Mungu atatubariki na Mungu atatutenda mambo mazuri sana. Thank you Jesus. Haya, wacha na tusome, najua mmetulia. Haya, ingia nami kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake ni wa 5. Ingia nami hapo kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari ni wa 5. Nitajaribu kukimbia kimbia kidogo kwa sababu ya time. Kama umefika sema amen. Fika basi. Kitabu ni cha Wakolosai chapter 3 mstari wake ni wa 5. Na usilale. Kuna watu nimeona wamekunywa kauji kale kaduma pale nje. Usikubali kulala. Ni katamu lakini usilale. Unajua kanakuwa kama chakula. Haleluya. Usilale. Hiyo inakuwaga kama usilale. Wakolosai. Mama Steve, nilikuonyesha vile mtu anaudigi na pale mbele unaangalia hapo. Hapo. Karora na basi ya maguru-inĩ. Na hau ũguo. Na Mungu atakubariki. Mungu anataka utulie, tusikie neno. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Na nitasoma. Basi uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha kidunia. Na nitarudia tena. Basi uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha kidunia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, tunakuinua, tunalihimidi jina lako Bwana. Adhuhuri ya leo tunasema wewe ni Mungu na zaidi yote hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Wastahili Bwana Yesu kuabudiwa na unastahili kuheshimiwa kwa Mungu wa majeshi. Tumekukaribisha Bwana Yesu siku ya leo mahali hapa Jehova, ukanene nasi na mioyo yetu. Ebeneza mfalme, tunakushukuru kwa sababu kutoka saa 12 wakati tulianza ibada ya kwanza ulikuwa pamoja nasi na hata masaa tumefika haya Bwana, ni kwa neema yako Mungu wa majeshi. Tunakushukuru mfalme wa ajabu. Yesu, tunaomba ukapate nafasi ya kuhudumia kanisa lako, hudumia mfalme wa amani kila mmoja wetu, kwa sababu ndiye Mungu uliye na uwezo na Mungu uliye na nguvu. Nimefunga ataki zote za kishetani, maroho za kuleta usingizi na kusumbua sumbua wakati neno linaendelea. Jehova, nimekamata ya mapepo inatumiagwa na shetani katika jina la Yesu. Ebeneza mfalme wa falme, ukatupe mwelekeo, tupatie ufahamu. Ebeneza Mungu wa majeshi, ukatunene siku ya leo, kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Kupitia kwa neno la siku ya leo Baba, ninakusihi Mungu wa majeshi likalete ushindi kwa maisha ya kila mmoja wetu. Na yeye Bwana, ukifanya yote, sifa na utukufu ni zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Sema amen. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka nilete ujumbe huu wa Paulo akiambia Wakolosai hapa, na anawaambia maneno mazuri sana iko hapa. Anawaambia basi uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha kidunia. Nataka uambie jirani yako, mwambie ua. Mwambie ua na uwe kabisa. Chochote kinaweza kuwa ndani yako cha kidunia. Ai, mwambie vizuri. Mwambie ua. Chochote inaweza kuwa ndani yako ya kidunia.
Bwana Yesu na atukuzwe sana. Paulo anaongelesha watu hawa, anawaambia waue. Na mimi najua kama haujazama sana kiroho unashindwa kwa nini nasema Paulo anasema watu waue kile kiko ndani yetu ambacho si cha kidunia. Lakini Paulo akiongea aliangalia watu na akaona vile wanapenda Mungu. Kila mmoja anapenda Mungu sana. Na tunakujaga kwa kanisa kwa sababu ya kupenda Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sisi tumependa Mungu kwa moyo moja. Sisi tumependa Mungu sana. Na hiyo ndio unakuta ya kwamba hata tuna support kazi ya Mungu. Hiyo ndio inafanya mpaka tunajitolea kwenda kwa kazi ya Mungu. Hiyo ndio inafanyaga mpaka tunaenda mpaka kwa mifungo. Kwa sababu sisi tunapenda mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu kwetu si kulazimishwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba ni kupenda, tumependa Mungu sana. Lakini Paulo akiongelesha Wakolosai anawaambia pamoja na kupenda Mungu, sababu tumependa Mungu na sisi tumeokoka, tumeletewa injili ya Yesu na tumeikubali kwa maisha yetu. Sasa anawaambia hivi ya kwamba kitu ya kwanza ni lazima uweze kuua chochote kiko ndani yako cha kidunia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu kupenda tumependa Mungu. Hata uwezi ukasikia mahali Mungu anashafuliwa usimame hapo, kwa sababu tunampenda. Hata watu wakiongea mambo ya Mungu mabaya, hata we unasema wachaneni nayo, kwa sababu unapenda Mungu. Ukisikia kazi ya Mungu inataka kufanywa, lazima utajitolea kwa sababu unapenda Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini Paulo alipoangalia Wakolosai, aliona kwamba kuna kitu kinafaa kuuawa ndani yao. Kuna kitu iko ndani yao. Pamoja na kumpenda Mungu sana, pamoja na kusema wameokoka, pamoja na kukubali injili ya Kristo, ya kwamba ndani yao kuna kitu inafaa ikufe. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na leo nimekuja kwa ibada hizi za kumaliza mwaka hapa. Ya leo nimekuja kukuambia hivi, kuna mambo inafaa ikufe ndani yako ndio Mwenyezi Mungu ajitukuze kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna mambo inafaa ikufe. Ambia jirani yako kuna mambo inafaa ikufe ndani yako ndio Mwenyezi Mungu atukuke ndani yako. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Kuna mambo inafaa ikufe kabisa, kwa sababu pamoja na kuomba kule tunaomba, kila mmoja hapa tunaomba Mungu atubariki. Kila wakati tunaitisha Mungu malaika wa baraka atubariki na atuinue, na ni vizuri sana kwa maisha yetu. Lakini Mungu, Paulo akiangalia akihubiria watu, aliona watu hawa hata kama wamependa Mungu sana, kuna mambo na kuna matatizo iliyo ndani yao. Na akaangalia akaona ya kwamba kuna mambo ya dunia bado iko ndani yao. Akawaambia basi inafaa mambo yote ya kidunia iliyo ndani yako iweze kukufa, iweze kuuawa, ndio Mwenyezi Mungu akapate nafasi ndani yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na nimekuja kukuambia hivi, sio tu dhambi. Paulo anaongea hapa mambo ya dhambi. Paulo anaongea hapo ni mambo ya dhambi, anaongea mambo ya dunia, anaongea dhambi, anaongea uzinzi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Anasema uzinzi, anasema usherati, anasema uongo, anasema mambo mingi sana ile tunafanya kila siku. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hiyo inafaa kwanza iweze kukufa. Ndiposa Yesu, tusirudishe Yesu pale msalabani mara ya pili. Lazima mambo yote mabaya iliyo ndani yetu iweze kukufa. Ndio wakati wowote tunasimama mbele za Mwenyezi Mungu tukisema vile tunampenda, vile tunamuita aweze kutuitika, mambo yote ya kidunia iliyo ndani yetu iweze kukufa. Niliambia watu hapa siku ya Friday, kuna watu wangekuwa mbali sana kwa maisha yao waliokoka, lakini kwa sababu ya mambo ya dunia haijawahi toka ndani yao. Mungu anatafuta njia ya kuwainua, kuwapeleka kwa levels, lakini unakuta mambo ya kidunia imewaremea, company imewaremea, kule wanaendaga wameshindikana kuenda kwa sababu wameshindwa kutoka kwa ile company, kwa kule wanaendaga, ili hali Mungu anasema future yake ni mzuri, future yake ni bright, lakini unakuta ya kwamba kwa sababu mambo ya dunia imezidikana kukufa, ndio Yesu akajitukuza kwa mtu huyu, maisha yake bado inaingia kwa kung'ang'ana. Nimekuja kukuambia hivi, kama kuna kitu shetani amefanya iremee kwa maisha yako, wacha ikufe, ndio Mungu akaweze kujitukuza. Na tukimaliza mwaka huu, mambo yote mabaya, hata kama ni magonjwa, na ikufe, umalize mwaka ukiwa mzuri jameni. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilizeni niwaambie, Kama kuna injili inakwasa kizazi hiki, kama kuna injili inakwasa kizazi ya leo, ni injili ya watu kuhubiriwa waache dhambi. Kama kuna pasta anashukiwa kwa kizazi hiki, ni pasta anaambia watu wacha dhambi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini anapendwa sana na watu, ule ambaye anaambia watu kuja na hata usibadilike, we kaa tu vile uko, we kaa tu vile we unakaa, kuja tu vile na hiyo tabia, we kuja ukae tu kanisani. Kuja na hiyo tabia wewe mzee, kuja ukae kiti ya mbele hata kama uko na hiyo tabia. Wewe utakuwa unakuja unatubu asubuhi ya Sunday. Wewe mama wa kanisa utakaa hapo, lakini tabia ya kidunia bado iko ndani. Sikilizeni niwaambie, hii ndio injili ya kweli ya kwamba tuache dhambi na roho ya dhambi ikufe ndani yetu, ndio Yesu akaweze kuzaliwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tunaweza kuishi kusema sisi tumeokoka, na nataka nifuatilishe injili ya watu kuacha dhambi mpaka tumalize mwaka. Mpaka tumalize mwaka. Sikilizeni niwaambie hivi. Kama sitakwambia dhambi ni baya, kama sitakwambia wivu ni baya, uache kusikia wivu kwa sababu ya jirani yako, hakuna kitu mimi nitakuwa nafanya kwako. Na washeni waambie hivi, baba wote wa kiroho hatakuwa na uwezo wa kukukanya dhambi, ama wakati unakosea hakuna siku atakusaidia hata siku moja. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Baba wa kiroho ni ule anakuambia, hapa mtoto wangu, hiyo njia unapitia haiko sawa. Hiyo njia haiko sawa sawa. Baba mzuri wa kiroho ni waambia na waambia mtoto wake ya kwamba mahali unaingia hapo kuna shimo, umesibiwa kaburi. Sikilizeni niwaambie hapa, Bwana Yesu na atukuzwe sana. Washeni tuwe matatizo iliyo ndani yetu. Ndani yetu kuna vitu shetani ameweka. Shetani ameficha mambo makubwa sana. Hata tukipiga madhabahu ya shetani hapa tunapiga, na hii ndio inafanya turudie kupiga madhabahu ya shetani kila siku. Kila siku, the same demon, the same altars. Hata tukipiga madhabahu ya shetani, zile demoni za juzi bado hazitoki kwa huyu mtu, kwa sababu one, kuna makao, one, kuna mlango uliyefunguliwa ndani ya huyu mtu. Anapenda Mungu sana, lakini kuna maisha ya kidunia, maisha ya dunia ambayo inazuilia sisi tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Sikilizeni niwaambie kanisa, hata tukabarikiwa Mungu, tunaomba Mungu baraka. Hebu nisaidie kuambia mtu kuna mahali tunagojewa. Hebu mwambie kuna mahali haya, mwambie vizuri, kuna mahali tunagojewa. Unaona hata siku ile utabarikiwa na Prado. Prado utaiacha hapa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hata siku ile utabarikiwa na mashamba mingi, Mungu atakubariki kwa sababu Mungu si kama mwanadamu, atakubariki sababu anatupenda. Lakini zote utaziacha wapi? Utaziacha hapa. Hata maisha mazuri ile tunaomba, siku moja ya masiku utaiacha. Na hiyo wacha nikwambie, si tafadhali, kuacha lazima utafanya nini? Ai, simwache tuambiane ukweli. Aya, mnajua injili ya kwenda mbinguni ilikwama. Mnajua injili ya kupeleka watu mbinguni ilikwama. Siku hizi ni magari, sawa. Ni sawa tu. Lakini nataka kuambia mtu aliye kwa hii kanisa. Paulo anaambia watu, wacha kwanza tuue kitu ya kidunia kilicho ndani yetu, ndiposa Mwenyezi Mungu akaweze kuonekana kwa maisha yetu. Kwa sababu hata kama tutaishi kutumikia Bwana, na roho ya dhambi inatuandama, roho ya mambo mabaya inaandama maisha yetu, hakuna wakati tutakaposimama mbele za Mwenyezi Mungu aone sasa tuko sawa sawa. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hivi. Mapepo hata ikikemewa hapa na ile boma imetolewa ni boma chafu. Unasikia Biblia inasema ya kwamba pepo moja ikitoka inazunguka kule jangwani, ikitolewa ikitoka inaenda inazunguka kule jangwani, inakuja kuangalia kama ile nyumba bado iko. Na wakikuja wanakuja wakiwa pepo wakiwa saba, wachafu sana. Na hiyo ndio unakuta ya kwamba kwa sababu ya kufungua milango ingine kwa maisha yetu. Sikilizeni niwaambie, na ninaomba mtu wote anakujaga kwa Mountain of God anisikilize hapa. Usiokoke upendeze watu. Usiokoke upendeze mtu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Usiokoke ujivishe mwanadamu, lakini amua kuokoka ya kwamba Mungu akiangalia akiwa juu mbinguni anaona wokovu wako, anaona ushuhuda uliye ndani yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Niliambia watu hapa na wanisikilizaji, nikawaambia righteousness is a weapon. Utakatifu Ulifanya mpaka shetani yeye mwenyewe badala ya kuingia kwa nyumba ya Ayubu direct, anaenda mpaka kwa Mungu kuenda kuomba ruhusa. Kwenda mbele, ujue kwako shetani hawezi akaomba ruhusa akikuja kwako wewe. Wewe anaingia tu Jerry. Haya. Lakini shetani kwa sababu ya utakatifu wa Ayubu, shetani anaangalia, anaona kule hakuwezi kukaingirika. Lazima kwanza niende nikapiga ripoti mbele za Mwenyezi Mungu. Anaenda kuomba ruhusa kwa Mungu ndiye aweze kuingia kwa Ayubu. Sikilizeni niwaambie kanisa, tunamalizwa sisi tumeokoka kwa sababu spirit ya dhambi bado sisi haijatuondokea. Spirit ya anasa bado iko ndani yetu. Sisi tunashekelewa na watu wa dunia kwa sababu wanatuuliza Mungu wetu, Mungu wenu anakuwaga wapi? Kwa sababu kila wakati sisi tunateseka kwa mawazo. Ukienda kwa hali ngumu sana, sisi ndio tuko kwa hali ngumu, lakini hatujafunga milango. Hatujafunga milango. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sisi hatujafunga milango. Nimeambia watu hapa asubuhi hapa nikuwahubiria ibada ya kwanza. Nikawaambia nimepata story imenifucha moyo sana. Hizo siku ziko hapo mbili. Ya kwamba madamu anatafuta msaada kwangu na ako hapa anisamehe, tunaambia kanisa ndio kila mtu aweze kujiangalia. Hebu sikilizeni hapa. Akaniambia Apostle aliangalia kwa TikTok hapo, kwa maombi ya TikTok hapo, akanipigia simu. Apostle, nataka unisaidie na maombi. Mambo yangu si mzuri sana. Aliniambia atakuja leo. Sikiliza nikwambie. Akaniambia sisi tumetoka chini na bwana yangu tore mumetare na Mwangi. Chini kabisa. Na Mungu akakuja akatubariki, tukajenga nyumba yetu mzuri na tukafanikiwa na tukainuka. Na wakati tulipobarikiwa na Mungu, mzee wangu akabadilika. Akawa mzee wa watu hawa kupenda wanawake. Sasa kwa hii njia ya kupenda wanawake, nikaona wanawake wanakula ile pesa tumetafuta na yeye. So nikafika mahali hata mimi nikakufa moyo. Na nikaonelea hata mimi ni kama mimi ndiye mjinga. Mimi nitatafuta hata mimi mtu. Nikiwa kwa hii boma, hata mimi nitatafuta mtu wangu. Tuwe yeye anaenda na mimi nafanya nini? Uria mwikaga. Na uria andu aingi mekaga na shetani ya roho tu. Hebu sikilizeni hapo. Jerry anasema tit for tat. Mwangi no aigua. Ni Jerry wauga tinda uga. Hebu sikiliza hapa. Mama akasema mimi sitakaa kama hii pesa wanawama kwa mama wanakula. Hata mimi lazima nitatafuta mtu. Hata mimi lazima nitarevenge. Na nitatafuta mtu aliye na boma yake, hata mimi nisikie. Hata mimi nitatafuta mtu aliye na boma yake. Lakini hakuwa anajua ya kwamba shetani yeye ndiye ametarget. Yeye ndiye ametarget kwa hiyo boma. Kwa hivyo akakuja akawa na urafiki na mtu kando, na unajua mtu wa kando hajulikanagi mapema. Wakaendeleza hiyo maneno maneno maneno. Lakini akiendaenda akasikia mwili ni kama umeingia na tumashida tumashida. Akasikia mwili wake uko na tumashida kidogo kidogo. So akaamua kwenda kwa daktari. Alipoenda kwa daktari, akaambia daktari vile anasikia, vile anasikia. Mtu alikuwa wa kanisa. Mtu alikuwa ameokoka. Mtu alikuwa anaambia watu wacheni dhambi. Mtu alikuwa anaambia watu washa hiyo kitu unafanya ni kitu kibaya. Lakini amefika mahali amekufa moyo, akaona ni kama Mungu hana uwezo tena. Akaona ni kama Mungu hana uwezo tena kwa maisha yake. Hata yeye akasema hata mimi lazima, hata mimi nitatafuta. Lazima nitalipisha kisasi. Naye shetani wake, kwa sababu si Mungu, akamletea mtu handsome ambaye si mrefu sana kama Sudan, kama Sudanese. Ile nyinyi mnatakaga. Akamleta mtu flexible, mtu anaweza kimbia mbio kutoka hapa mpaka Nairobi. Mungu shetani si Mungu, akamletea. Lakini hakujua shetani amemwekea timing hivi. Hiyo miaka yote umenishambulia, hiyo miaka yote umenipiga ukiwa kanisani, hiyo miaka yote umeombaomba ukifast, Sasa nimepata mahali ya kukamatia. Kwa hivyo akakuja akapatana huyo jamaa mzuri sana, akawa anampea pesa yake, sababu ako well up, anasaidia huyu kijana, lakini rafiki yake wa kando. Mwili ukakuja ukaleta shida, akaenda kwa daktari. Kwenda kwa daktari akafanyiwa hizo zinafanyagwa wewe. Alipofanyiwa akaambiwa mwili wako hauko sawa, kuna ugonjwa umeingia ndani yako. Akaulizwa, unaweza kuniletea bwana yako? Akaanza kulilia pale kwa daktari. Anajua si bwana yake ameleta, si bwana yake ameleta hii, yeye mwenyewe ndiye ameleta. Sikilizeni niwaambie kanisa, na nawaambia mjifunze, hata mimi nilinifunza mahali. Kuna mahali watu wanafika wanatoka katika njia za Mwenyezi Mungu. Ambia jirani yako usitamani malenge. We salimia jirani yako, mwambie usitamani malenge. Mwambie usitamani malenge ya Misri. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ambia mtu usiosheka na kile Mungu amekupatia. Na kama hauna, we mwambie kama hauna, ngojea Mungu analeta. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Kama hauna, Mungu anafanya nini? Analeta, kwa sababu Mungu si kama mwanadamu. Mungu anatuhurumiaga, atakupatia hata we hauna. Lakini ukipewa usitamani kule. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Huyu mama kuna kitu nilikuwa najua ya kwamba kwa hii familia Mungu alikuwa amesimamisha huyu mama kama Debora kwa familia yake, ya kwamba yeye ndiye alikuwa mlinda lango. Kuna watu kwenye kitabu cha Zakaria wanaitagwa gatekeeper, watu ambao wanakuwaga walinda lango kwa familia. Niwaambia ya kwamba mtu huyu amesimamishwa na Mungu. Kama kuna shida inakuja kuingia kwa familia yao, anasimama kwa maombi, anasimama kwa mifungo, anapigana na falme zile zinakuja kushambulia. Lakini umama akakosa kujielewa, akatamani hata yeye kwenda kule aliyotoka. Hakuwa anajua ya kwamba shetani anakuja kulipisha kisasi. Sikilizeni niwaambie hapa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Naomba Mungu ajifunze na hiyo kastori ya huyo mama. Usitamani kile ambacho Mungu alikutoa nako. Mungu alikutoa kule. Tulitolewa kule na Mungu. Tulikuwa tunalala mitaro kwa mitaro kama tumekunywa pombe. Hata hapo wamama wengi wamekunywa sana, kunywa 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 kunywa, hata kushinda wanaume hapa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini usije ukatamani kule Mungu alikutoa kule. Haleluya. Wengi wamevuta bangi, hata wamama hapa kwa kanisa. Wengi wamevuta mpaka bangi. Haya, mnasikia kama mimi nasema kitu ambayo haiko. Wengi wamevuta kinabo. Fulululululululu. Na wanaenda pale wanasema no one can stop. Kumbe unajua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hapa. Kule Mungu amekutoa, usije ukatamani. Kitu moja kilifanya wana wa Israeli wakose kufika Kanani, walitamani marege ya Misri. Wakati Mungu anasema nawapeleka kwa nchi ya asali na maziwa, wakati Mungu anasema ninawapeleka Kanani, na wao wakiwa kwa jangwa wanatamani kule walikuwa wametolewa na Mungu. Wanamwambia Musa ya kwamba sikiliza hapa Musa, kule umetutoa kuna marenge, kuna makaburi. Wakiwa kule, hebu fikiria hivi. Mungu anakuambia anakupeleka kwa nchi ya asali na maziwa na matunda ya grapes, na hizi zingine zinaitagwa nini? Kuna matunda ingine inauzwa 30 na 35. Inaitagwa nini hiyo matunda? Apple. Lakini wao wanamwambia Musa, sisi tunataka kule kwa malenge, watermelon. Hiyo watermelon hiyo. Hiyo kabisa unakulaga ya bao. Ate wanatamani kule. Naye Mungu akamwambia Musa, hawa watu wote, hawa mtu wote amefikisha miaka 18, hakuna ataingia isipokuwa Joshua na Caleb na wale watoto wengine wamezaliwa hapa kwa jangwa. Hawa wengine wote waliyenitetesha mimi wakatamani kurudi kule, watakufia kwa jangwa. Wote walimalizikia kwa jangwa. Hakuna mtu alitoka kule, kila mtu mzima alifika kule isipokuwa Caleb na Joshua. Hawa watu wawili. Usije ukatamani kurudi kule Mungu amekutoa. Hata kuwe na shida, usije ukatamani. Hata uingie kwa aibu, usije ukatamani kule. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hata upitie kwa hali na kana namna gani, ona mwaki wakane atia, ndukaneriririe gucoka kuria waumire. Jesu witu agocwo.
Usije ukatamani, hata kama ni shida, washeni tukufia hapo kwa shida tukipigana nayo, lakini hatutarudi kule. Kama Mungu alikuokoa, ulikuwa mwizi, usitamani kurudi kwa wizi kwa sababu ya shida. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Usitamani kurudi kule kwa dunia. Usitamani kurudi kule Mungu amekutoa. Niliambia watu, nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia mimi nikiwa Nairobi, kama kuna kitu nimeshuhudia ni kwamba waimbaji wengi wa wanaita inaitwa what? Secular ama cellular ama sako inaitwa secular. Waimbaji wengi wa hizo nyimbo, fanya utafiti wako uende kile kinawauaga. Kwa shetani hakuna kitu kizuri, wacha nikwambie. Hata ukiona wakijivinjari na wakienda na magari makubwa, wagoje. Wagoje. Hebu angalia. Niliangalia mwimbaji alikuwa anaiba wenyita maende waruma maitu na waugati maitu ndaguciarite na wamwita mutumia muiritu ukarumwo ni waku ndaciarite wenyita mahĩndĩ we waruma maitu wamutua mĩnyĩrĩ ũkĩmwĩta gacindwe koro maitũ ndaciarire mũthuriguo wĩũrie gũkũ. Rwĩmbo rwainĩtwo nũ? Hiyo iliimbwa na nani? Watu wa Serelaki hapa. Watu hapa. We, iliimbwa na nani hiyo? Yes. We, nani amesema? Ni wewe? Yes, wewe ni wa kitambo. Nyĩmbo cia tene itiahanaga ta ici cia rĩu. Cia tene ciarĩ cia mataro. Ti ta ici cia rĩu tũrakatika boom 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 boom. Boom. Naitwa boom. Mimi naitwa boom. Yesu Yesu naitwa boom. A boom boom boom. Si kama hizi saa hii. Wimbo hata huwezi ukajua linaendelea, linatoka wapi na linaenda wapi. Nyimbo ya zamani ilikuwa inasaidia generation, hata wale walikuwa wanaimba hizo nyimbo. Lakini nikamwangalia huyu mtu, kwetu kulikuwa na kinanda ile ya recorder nikiwa mdogo. Baba yangu alikuwa ananunua nikiwa mdogo sana hizo CD zake. Alikuwa na Queen Jane wa Musaimo. Lakini hakumalizia kufa akiwa Musaimo, alimalizia kukua wakiwa Kariuki. Lakini nimwangalia pamoja na ile pesa yote alikufa alikuwa nayo. Nikaangalia mwisho wake. Mwisho wake alimalizia namna gani? Nikaangalia waimbaji wengi sana wale wanaiba huku kwa midhogodho. Unaweza kuwahurumia kwa sababu wanashaini siku kidogo, siku ingine kidogo mtu anakuja unakuta ya kwamba unaondoka. Na ukifuata kile kimeondoa mtu inakuambia ni nini? Kule hakuna kitu. Ambia jirani yako kwa shetani hakuna kitu kizuri. Mwambie shetani hakuna kitu kizuri kwa shetani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie, kwa shetani hakuna kitu kizuri kimebaki kule. Wakati unatamani kurudi kule nyuma, ni kutamani, niambia watu hapa asubuhi, ni kama kutamani kurudi kwa kifungo kile Mungu alikutoa. Wakati unatamani kurudi kule, ni kama kutamani wewe Mungu alikuponya, ni kama unatamani kurudi kwa hiyo ugonjwa. Shetani na ashindwe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Washeni tuue chochote kiko ndani yetu cha kidunia, kile ambacho shetani anatumia ndani yetu. Wewe kama ni mtu wa matusi, oi, tutikarikie mwaka. Tutikarikie tena jirani, tutikarikie mwaka ukirumanaga. Ai, ambia jirani yetu, mwambie tusimalize mwaka ukitusiana. Kuna wale watu wako na PhD hapa ya matusi kule kwa nyumba, kule kwa plot. Watu wanajipika jishikaga hapa. Unaweza fikiria plot ni yake na hata yeye ni ya kukodisha. Wewe giki, wewe kiu, na ndũngĩconoka, ũhana ũguo, ũhana ũũ. Na Sunday ndahe Biblia ĩno. He, ndirenda gũkora ibada ĩthiangĩte. Hebu sikilizeni niwaambie hivi. Tusifanye kazi mbaya na kazi ambayo haina mshahara. Niliuliza watu siku moja hapa. Hebu ulizeni, ni Friday niuliza watu. Hebu fikiria leo ile maisha sisi tunakaaga wa Kristo. Vile tunaingiaga kanisa mapema, hiyo ni ya kwanza. Angalia maombi tumeomba masaa mangapi? Maombi tulianza saa ngapi? Tumemaliza saa 6. Maombi nilikuanza hapa saa 3 na kuanzia 6 sisi tulikuwa kwa ibada ya kwanza mpaka saa 2:30 hapa kwa maombi. Nimekuanza kutoka saa pale saa 3 tumemaliza maombi saa 6.
Na hiyo maombi yote na vile unapenda Mungu, ati siku moja ya masiku tutafika mbele za Mwenyezi Mungu hivi, majina ikiitanwa jina lako likose hapo. Ati majina, ati wewe na vile umelilia Mungu leo, na vile umelia kwa Bwana, na vile umeomba Mungu, ya kwamba majina ikiitanwa pale, watu wakienda mbinguni pale wakipatiwa taji ya uzima, ati kule unaangalia kule unaambiwa uende, unakuta Osama bin Laden amekuangalia pale. Mackenzie, hebu wewe nikuulize hivi, ati ukifika pale unaona mkono, Mackenzie ameinua mkono hivi, anawaambia mkiwa mbinguni kitakulaba. Hebu sikiliza hapa, ati jina lako wewe na vile unapenda Mungu, hautafika mbinguni wewe, hautapata uzima wa milele. Majina yote yako hiyo wewe unaitagwa haitaonekana kwa kitabu cha uzima. Na hiyo kujitolea kote na ile gharama tunalipa kwa ufalme wa Mungu, kwa maombi, kwa kufunga, kwa kutoa dhabihu, kwa kumuibia Bwana, kwa kuenda masafari. Angalia masafari tunaendaga, angalia milimani tunalala wiki mzima pale Kamuruana tukinyeshewa the whole week, tunalala pale Kamuruana tukinyeshewa na mvua. Alafu tufike mbinguni kwa hiyo yote, tufike mbinguni uambiwe jina lako haliko, jina lako haliko. Wewe ulipenda Mungu lakini tabia zako zimekataa. Wacha niwaambie hasara. Siku moja tulienda kuangalia bibi ya huyu Kenyatta juzi, tukawa tuko na akina Pastor Shiko kwa gari na akina Murugi. Na Murugi sijamuona leo, sijui ako wapi. Murugi ako wapi ndani? Unajua mimi hakuna mshirika wangu sijui. Murugi hajakuja. Nikawaambia tukiwa kwa gari, hebu angalieni safari zile tunaendaka kwa sababu ya Mungu. Angalieni ile hasara sisi unaweza kuhesabu kwa mtu wa dunia unaendaka kwa maombi. Ya kwamba tunatoka hapa, tunaweka gari mafuta, tunaenda mpaka kuomba kule Narok. Tunaweka gari mafuta, tunaenda kuomba kule Meru. Tunaweka gari yetu mafuta, tunaenda Ukambani. Tunaweka gari mafuta, tunaenda kule Nyeri. Tunaenda mpaka kule Ol Kalou kwa maombi. Alafu tufike siku yetu ya kuitwa kitabu mbele za Mwenyezi Mungu, ya kwamba vitabu majina yetu ikosekane pale. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Na wewe ndio nakuongelesha siku ya leo. Nikwambie hivi, utakutana na watu wengi sana ambao hawatakwambia dhambi ni mbaya, lakini nakwambia nikiwa baba wa kiroho ya kwamba epuka dhambi. Epuka dhambi. Na mara ya tatu nimekwambia epuka dhambi. Bwana Yesu anainuliwe sana. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Epukana na dhambi. Wewe unajua uko kwa hii kanisa na sikupigi na sifukuzagi mtu. Mimi hakuna mtu nafukuzaga kwa kanisa. Hapa kuna kuwaga na wavuta bangi. Karisi huyu amevuta bangi tukiwa na yeye. Nyinyi mnasemaga mimi ni mbaya sana. Huyu Karisi. Karisi toka. Oka. Huyu amepiga kinanda akivuta bangi hapa. Anaenda anapiga bangi, anapiga kinanda, anapiga kinanda, anatoka nje. Tukiwa pale Shauri. Anaingia mahali inauzwa, anapiga twaf twaf twaf, akikuja no kinanda, no kinanda, no kinanda. Anapiga. Na sikumfukuza hata siku moja kwa kanisa. Nilikojia mpaka siku ya Mungu ifike, Mungu aweze kumbadilisha. Sasa gakegeke na mieri igana. Gakegeke na mieri igana.
Gathiĩte mwaka.
Gathite mwaka. Kwa hiyo miaka 7 tuko na Karisi. Sasa wokovu wake ndio unaenda kufika mwaka moja. Wewe seka tu. Afadhali Karisi, Karisi kaa chini. Afadhali Karisi mara 100. Kwa sababu amefika mahali akaona hapana, Apostle ameniambia sana. Mambo mimi wacha nikwambie. Hata ukakuja ukiwa mlevi, siwezi nikakufukuza kwa kanisa. Hata ukakuja ukiwa nani? Uliza Bugo. Bugo ni wale watu tumekuwa na wao pale Shauri tukianza kanisa. Na watu wa kwanza kuingia kwa hiyo kanisa ilikuwa walevi tupu mashauri. Walevi tupu. Mtu anakuja tu akiwa mlevi. Ona Bugo akolilia leo mlevi yule. Alinikuta akiwa mlevi. Nikamwambia mimi nataka kukuombea uweze kuokoka. Na akaenda na akaanguka. Na mimi wakati nilijua ameanguka nikamfuata.
Nilikuwa haja na haja na ile roho sana iingie kwa Mungu. Nikamkuta kule shauri katikati. Nikamwambia hapana Bugo, unikute pale kanisani. Aliniona akaanza kulia akiwa mrefu. Nikamwambia lazima utaokoka. Na akaokoka na akaasha na akaasha. Sikilizeni niwaambie kitu. Ninaombea mtu aliye kwa hii kanisa atamani kubadilika. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu anatubariki. Mungu si kama mwanadamu. Na gaida ya gaido ciene. Mungu atatuinua sana. Mungu atatufungulia kama sisi tuliweza ya kwamba sisi tuko na kiwanja yetu hapa. Na sisi tumetoka pale, kunasemekanaga hakuna kitu kizuri pale. Hakuna kitu Mungu hatatupatia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini washeni tutamani sisi zote kubadilika. Kama we ni mtu wa hapa kule hapa kule, badilika mwaka mwingine usiingie na hiyo maneno. Kama we ni mtu wa vita, usikubali kuwa mtu wa vita. Badilika. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ujue Mungu amekuleta kwangu akuwe na sababu. Na alikuleta kwangu, kile kinafanya uone hautokagi kwangu, kwa sababu Mungu alikulazimisha. Enda hata kama unakemewa, enda hapo utakemewa tu mpaka utasimama. Na naombea mtu wote yako kwa kanisa, tusifuke mwaka na madhambi, tusifuke mwaka tumebebana, tusifuke mwaka kama hatuna upendo. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Tusifuke mwaka na uchafu. Mambo yale shetani ametubebesha, usikubali kuvuka mwaka naye. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Chochote shetani amekubebesha. Saa ingine naangaliaga shetani ni kama ananichekelea. Saa ingine naombea mtu hapa ako na mashida, lakini namuombea na anaenda anarudi tu huko, anakuja tena, anarudi tena huko, anakuja tena. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Na dhambi tu si usherati na pombe, sababu watu wa kiroho wao wanajuaga dhambi tu ni pombe. Yule mtu anakunywa pombe ndiye mwenye dhambi, yati yule msherati ndiye mwenye dhambi. Kwa Biblia hakuna dhambi ndogo na kubwa, dhambi ni dhambi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Naweza penda ujaribu kubadilika kwa maisha yako. Badilika, uone Mwenyezi Mungu naye atabadilisha hali yako. Mwenyezi Mungu, wacha niwaambie, hapa kuna watu wako na destiny kubwa sana, lakini siku ile haki utajielewa. Uangalie uone kule umetoka watu wamepigwa wote. Uangalie kule unafanya kazi kumejaa vita. Uingie sasa uamue kama sisi, kama tuko nayo na kama hatuna, hauwezi ukajua kwa sababu tuko kwa Mungu. Uamue mimi niko kwa Yesu. Hata vita zikuje, zitakuja, zitapeperuka, zitaniacha. Hata magonjwa ikuje, itaniacha nikiwa nimesimama hivi. Hata aibu zikuje, zitaniacha nikiwa nimesimama hivi. Na waombea katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aweze kujibadilisha. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Na niliwaambia hivi, mtanishukia kwa hii kipindi, lakini siku moja utanikumbuka. Nikikwambia rekebika hapo, rekebika hapo, rekebika hapo, hapa si pazuri. Toka kwa hiyo kikundi ya kuongeaga mambo ya watu, toka kwao. Toka kwa hao watu wanajuaga mambo ya watu wale wengine peke yake. Toka kwa hao watu wa wivu, watu hawataki kuona mtu mwingine akiinuka, hawataki kuona mtu mwingine akibarikiwa. Toka kwao. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Uingie kwa Yesu, usimame kwa Yesu. Paulo anasema tuue chochote ni kibaya ndani yetu kiweze kukufa, na kikikufa Yesu atainuliwa ndani yetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hiyo ndio ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Tukimaliza mwaka, nimekuhubiria, nimekufunza mambo ya kuvunja madhabahu za shetani sana mwaka huu. Nimekuhubiria mambo ya baraka sana. Nimekuombea mambo mingi sana hapa kwa kanisa. Lakini washeni tumalize mwaka. Tumalize mwaka na Yesu. Tumalize mwaka. Saa hii, sikiliza nikwambie. Kwa falme za shetani, saa hii ndio kuna shangwe. Hata Disemba unaweza fikiria Disemba ni shetani hushangiliwa. Disemba watu wengi sana, nawaambia hivi, kuna mtu amepangiwa na shetani Disemba hii huenda kule kunaendagwa akapata mambo mabaya. Watu wanatokaga kwa ufalme wa Mungu Disemba, wanaanguka. Unakuta mpaka ule alikuwa amesimama sana, anakuja ananiambia, anakuja ananiuliza, unajua mnanipimaga akili, Apostle, kwa nini ni pombe? Kwa sababu anajua ashameza. Mimi nawaambia watoto wangu wa kiroho, please, Mwenyezi Mungu ametulinda mwaka mzima. Mwenyezi Mungu ametubariki mwaka mzima. Jiangalie vile uko smart.
Jiangalie vile unapendeza. Jiangalie maisha yako vile Mungu ameirekebisha. Na si wewe. Mungu amekupatia mpaka utukufu fulani. Hakuna mtu anaweza kujua ukiwa na shida. Tusiweze kuaibisha Mungu Disemba hii. Ambia mtu tusiaibishe Mungu Disemba hii. We, ambia mtu vizuri. Mwambie usikubali kuaibisha Mungu wako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wengi nakuaga na kibarua gumu sana hapa kwa kanisa. Kuna wale wanalala sababu anameza dawa ni wagonjwa, lakini wengine wamelala mugithi. So mtu akikuja kwa kanisa hakuna kitu anasikia. Ni kulala tu, ni kulala tu, ni kulala. Naomba Mungu alete mabadiliko kwa maisha yetu. Njũragia Ngai kĩũria kĩmwe na nĩ ũkamũrio nawe. Korwo Ngai ndwahonokirie, korwo Ngai ndwahonokirie, andũ aitũ makĩninwo magĩkua, mimi leo singekuwa nahubiri. Kama Mungu hangeniokoa, wengine wetu wakimalizwa kwa familia, hata mimi ningekuwa kwa kaburi leo, ningemalizwa kama hao. Lakini nataka nikuulize hivi, maisha haya utatoka ndani yake siku gani? Kwa sababu Mungu anataka tutoke, tuweze kusimama katika njia za Mwenyezi Mungu. Mimi nawaambia hivi, kubarikiwa na Mungu tutabarikiwa. Hiyo nakwambia ni 100 kwa 100. Tutabarikiwa. Lakini tusibarikiwe na kile Mungu anatupatia, tuende tukasijie shetani. Tusibarikiwe na Mungu kile Mungu ametubariki nacho, tuende tukatoe kwa falme za shetani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lita mtu wako wa ndani Disemba hii, mlinde kabisa. Hata kama utasikia mugithi iko wapi, wewe usiende. Wewe kaa kwa nyumba yako uombe. Siku ya kanisa kuja kwa kanisa, wewe unajuana na Mungu. Kama uko na fare, enda nyumbani kwenu. Na hata ukikuta mulatina imepikwa kule, usiseme pastor hayuko leo, anashindaga pale, hebu akiniambia ilienda ikawa. Hii siwezi nikamwaga ni ya mtoto. Hapana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Usikubali. Kataa. Kataa kabisa. Mimi nimeenda kwetu, kulikuwa kuna tumeenda na udani. Tulikuwa na udani. Juzi tu mwezi wa 11 kuna busi zilikuwa zinapelekwa hapa kwetu nyumbani na watu. Na ni kule mimi nimepatiwa shamba na mayani kwa hapo. Na wale watu wakasija na wakaita mzee mmoja anakujaga kwa TV pale, Mkikuyu. Anakujaga hapo kwa TV akisema mambo ya Ukikuyu mingi hapo. Na akaitwa pale. Lakini sikiliza nikwambie. Wakasema hivi ni wakati wa maombi. Wakati wa maombi hawezi wakakubalia mtu wa kanisa aombe, kwa sababu anataka sisi zote tuombe na tuelekeze mikono yetu kule kwa Mount Kenya tukisema thai thathai Ngai. Wakasema na wazee wote wainue mikono na muge odaria mukauga thai. So mimi wakiomba tulienda na udani. Mimi wakiomba we Ngai wa Kirinyaga niĩ ngakira. Nĩ Ngai witũ ti wa Kirinyaga. We Ngai witũ ti wa irĩma ici cia Nyandarua na Kirinyaga gĩkĩ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ama unaamini huyo Mungu wa Kirinyaga? Hebu sikiliza. Wanaomba, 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 wanaomba. Mzee alikuwa hapo akanisukuma hivi. Sema thai. Uga thai. Ngai witũ wa Kirinyaga na kĩbiroiro haka na kĩrĩkĩ. Kaninganinga uga thai. Nĩngakira. Ngĩreka marĩkie mao. Tareke ngwĩre no ũngĩgathiĩ handũ wĩtue mũgũrũki. Wĩtue? Ta wĩtue anti nyita. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ngĩrĩkia marĩkie mao. Makĩiga moko mao thĩ. Andũ mataikarĩte thĩ nginya mũthuri ũrĩa na njũgũma yake na ngũbia yake. Ngiuga, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja kwa hii familia na nimetangaza kwa familia yetu hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakuna Mungu mwingine kwa familia hii yetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unajua wewe utaamini, wewe utasema hivyo wanasema, ukubaliane na wao wakilete mtu Mungu mwingine. Tumebomoa madhabahu za kwetu, za pombe, za usherati, za kuvuja ndoa. Tena wameitana tukuje tuwekewe madhabahu ingine hapa. Nikiangalia nikasema oko ni gikuharagana giki atia? Reke kiharagane. Wacha iharagane. Nikasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, Nĩndagwĩta nĩ tondũ wa gũkũ gwitũ ithuĩ Mwathani nĩwe ũtũmbĩte, tũtiũĩ Ngai ũngĩ o tiga wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, na we Jesu nĩwe tũĩ. Ngĩigua mũthuri ũrĩa wa Mũgĩkũyũ auga ũcio nĩ mũthũngũ, ngĩmenya reke ndigane nawe ndĩ mahoya-inĩ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza niwaambie hapa, usikubaliane na mambo zingine ile unaona kabisa. Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, mkifika kule msikubali kushikana na hizo ibada zao. Hizo ibada usikubali kushikana nazo kama haimtukuzi Mungu ule tunajua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Niko ugire Ngai wa matu-inĩ, ona ndingĩaugire amen nene. No niĩ kuga na agakinya handũ hangĩ makanjĩta na hena mũratina ũraitwo haha atĩ Ngai twoka gũtherithia thahu wothe wa bamĩrĩ ĩno nĩ twaita gacohi atĩ gacohi ngauga in the name of we niĩ ndũkananjĩte kwanyu tondũ nĩ ũgaconoka. Utaaibika sana ukiniita kwenu. Wacha nikwambie, nilitoka pale wengine wamekwasika sana kwa sababu wewe wakiabudu pombe inamwagwa chini. Mimi nasema in the name of Jesus hatutarudi tena kwa zile tamaduni zinafanya tuishi. Do you know watu wengi sana kwao pombe. Hebu nipe maji. Nani akona tu maji hapa? Uone familia zile zimetoka walevi wengi sana. Leta ile umefungua. Hebu nipatie umefungua. Watu wengi sana familia zile zimetoka watu wengi sana walevi. Ni kule kwao wakiwa kwa event watu wakikunywa pombe, pombe inamwagwa hivyo chini. Inasemekana hii ni ya wazee walioku shetagwo ngomi. Hata hizo ni za ngomi. Hebu fuata hizo familia uone watoto generation hiyo kizazi, hata wale wamesoma namna gani wanatokezea wakiwa walevi shakali. Mtu ambaye hawezi akajisaidia, mtu hawezi akaweka boma kwa sababu kule kwao kuna taabiko ya pombe iliyomwagwa chini hivi. So kila wakati ngomi ciũkagĩra icio metaga ngomi, maroho ma andũ arĩa makuire tene mokagĩra makambĩrĩria gwĩtia njohi, na tondũ mationa wa kũmahe njohi, maroho marĩa maingagĩra thĩinĩ wa ciana na ciana ikambĩrĩria kũnyua njohi nditũ mũno. Andũ maugage ciana nĩ kũrogwo ciarogirwo, na andũ aya ti kũrogwo marogetwo. Madhabahu ilitayarishwa na pombe ikamwagwa chini. Shetani na asidwe. Ya pili, angalia wale watu wote kwao kuna chinjwa na zile nyama ya buzi. Hiyo nyama ya buzi inashikwa metagwo atia? Metagwo nyama ya buzi mnaitaga atia ya ndani kwenu? Matumbo. Matumbo ni ya busheri. Hebu sikiliza hapa. Kwina nyamũ ciĩtagwo cia mara-inĩ, ciĩtagwo tatha. Kĩembu mũciĩtaga atĩa inyuĩ? Nĩ tatha tu. Uangalie wale watu kwao kuna chinjagwa mbuzi, hizi nyama za ndani zinakorogwa na damu, alafu zinashukuliwa, zinachanganywa na damu, zinaenda kumwagwa kwa kaburi. Ebu angalia hizo familia uone magonjwa ile inakutaka kufuata hiyo familia, magonjwa ya kifo, magonjwa makubwa makubwa. Kwa sababu number 1, mumefanya sacrifice na ibada za kishetani, mumefanyia familia, na kuanzia hapo maroho zile zilikufa. Kuna wakati zinakuja maroho, na unajua maroho za watu wamekufa zinatumiagwa na akina nani? We, nani wanatumiaga maroho ya watu wamekufa? Ah, yenye kujifanya. Nani wanatumia maroho ya watu wamekufa? Ni waganga na washawi. Wanaitaga mababu. Sikiliza nikwambie, ikiwekelewa kwa kaburi hivi, spiriti za watu wamekufa zinaitwa. Watu usiku, unaona nyanya yako alienda miaka 400, hata hujawahi mjua wewe. 400 years. Alikufa wa familia, anakutokezea kwa ndoto. Anakuja kukulepea chakula. Yaani kuna madhabahu imeinuliwa ya familia yenu ya kitambo sana, inakuja sasa kuwekwa kwa generation yako. Na wewe sasa ciana ciaku, watoto wako, mashida haya inaanza sasa kuingia kwa watoto wako. Na wacha niwaambie hivi, epukana na kikundi hiyo inajiitaga ngomi. Epukana na kikundi inajiitaga watadai, kama wewe ni Mkikuyu na Mwembu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na mkitaka kujua, mwende mkaulize akina Mutala pale. Unaona ile mambo wako nayo. Hizo vikundi epukana nazo kabisa. Hawa watu wa kwenda kukuambia kwamba nyanya yako hakurasia, nyanya yako kuna kitu hakuwa amefanya. Wewe kwani ndio ulikuwa umeoa nyanya yako? Shetani na ashindwe. We, ati cucu guo wa cucu wanyu He mbũri atatwarĩte, karwe wamũgũrĩte. Shetani na ashindwe. Sasa mimi naweza pelekea shosho yangu mahali. Ati tunaenda tunapeleka na zile taadha za ndani zinapelekwa kwa kaburi yake. Shosho, liaga nyama ici, kulaga hizi nyama. Hizi tumesija kwa sababu yako. Kuanzia hapo kaburi ndio hiyo imepiga hodi kwa familia. Unakuta huyu akikufa, ikifika wakati sasa wa kugethwo, huyu anakufa, huyu anakufa, huyu anakufa, huyu anakufa kwa familia moja. Kwa sababu walikubali madhabahu zikuje zipandwe kwao za kishetani. Sikilizeni niwaambie kanisa, huu ni wakati wa kusimama kwa madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unajua Yeremia anasemaje? Yeremia niliwaambia hapa last Sunday ama last Tuesday. Anasema chapter 2 ya kwamba watu wangu walioitanishwa na jina langu, ni Mungu anasema kupitia kwa kinywa cha nabii Yeremia, ya kwamba wamenifanya makosa mawili, ya kwamba wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wakaenda kujichimbia mabirika ambayo inavuja maji, haiwezi ikaweka maji. Watu wamemwacha Mungu, watu wanapatiwa tu vitu, watu wanaabudishwa vitu. Sasa sikiliza nikwambie, ile busi kwetu ilikuwa inaletwa kwa sababu ya watu wanagojeka kule ati isimame. Sasa saa hii ule alikuwa anafanya iletwe, ako hali mahututi. Ako hali mahututi. It is between life and death. Saa hii ule alikuwa anafanya ziletwe. Na tunakuja tunafanya tabiko za kishetani, si za kiungu. Andũ akwa niĩ nĩ mandirikĩte. Magathiĩ kwĩyenjera ithima ici methũkangu itangĩhota kũiga maĩ. Magathiĩ magecimbĩra ithima ciao. Na nĩkĩo Ngai atũtigĩte. Hiyo ndio imefanya Mungu atuashirie sisi. Unakuta ya kwamba kila pande watu wanapigwa. Familia zinapigwa kuanzia mpaka wa mwisho. Kwa laini hivi kwa familia hakuna mtu anaweza simamisha ndoa. Kuna kitu kilifanywa. Kwa familia laini hivi hakuna mtu anaweza kuweka biashara. Ukifika 500,000 unafilisika. Unarudi kuombaomba pale chini. Ukipata kagari ya kwanza inaenda kukuua. Shetani na asidwe. Kwa sababu kuna mambo yalifanywa pale na wewe ulikubaliana nayo kwa maisha yako. Sikilizeni niwaambie. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Waebrania, sijui ni chapter 5, ya kwamba ni 5 ama ni 11, ya kwamba damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, damu ya jiwa, damu ya pigeon haikuweza. Ndiposa Mwenyezi Mungu akaangalia akaona atatoa mtoto wake wa pekee akuje awe dhabihu kwa sababu ya maisha yetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikilizeni niwaambie, hata ukienda sikukuu hii ukute watu wanaambiwa walabe damu, usilabe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ukienda kwenu uende uambiwe kwamba laba hii damu sijui na unalaba nini, usikubali kulaba. Waambiage Yesu mimi alinikufia msalabani. Haihatajiki mbuzi wala ng'ombe wala jiwa wala kuku kuja kukomboa maisha yangu. Yesu alikufa kwa sababu ya maisha yangu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hizo ibada za kishetani inafanya watu wengi sana waishi kwa maisha mazuri mabaya sana. Kwa familia zetu hata tunashekelewa sisi tumeokoka. Kwa sababu zile mambo zinafanywa kule tunakubaliana nayo sisi zote. Tunakuja. Mimi kwanza nilimwambia huyo mzee, sikiliza, nilimwambia akienda kukunywa pombe awatembee pombe. Nikamwambia hawa watu wameokoka ni wa PCA. Koroga asali. Tumeleta asali, asali iko hapa. Koroga. Akaniuliza, we mwanake we wako? Ngiramwira kia kujita mwanake jita muhucia. Jita muhucia. Kwa sababu hapa tumekuja tu, we ndukanajete kwanyu. Tondu ndirakoka igatwo muthenya ucio ndukarara kuu. Hiyo siku hautalala kwenu. Utafukuzwa. Ngĩmwĩra gũtirĩ njohi ĩrekĩrwo kanua nĩ mũndũ. Na akaambia mpaka mayanti, hakuna mtu anafaa kukunywa pombe hata kidogo, nyinyi mmeokoka. Koroga asali na maji. Koroga asali na maji. Kama ni baraka inatakikana watu wabarikiwe, koroga asali na maji. Kunywa alafu watemee. Lakini sisi tunaishi kuomba Mungu atutakase. Alafu pombe tunatemewa pombe kwa vifua na kwa mikono. Nani? Shetani na ashindwe. Unajua nyinyi hamjajua gharama ya wokovu ni nini? Ndio unakuta unakubaliana na madhabahu zingine kwa maisha yako. Na ni kule Mungu amekutoa wewe, lakini unakuta watu wanafanya kitu wewe unakubaliana nayo. Hapana. Kama tumekombolewa, tumekombolewa. Haturudishi Yesu msalabani pale. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Na nimekwambia ukienda kwenu kukutwa kwamba ni pombe watu wanabarikiwa nayo, ambia mwenye kubariki, tumia soda, tumia asali.
Uweze kutubariki kama ukoroge na maji. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini si watu wameokoka. Hebu jifikirie vile wewe unarukia Bwana hapa, alafu utuagirwo njohi githuri, apa githuri. Ai, we. Lakini watu wa kwetu wananisikizaga. Hakuna mtu alikubali. Niwaambia, na nikaikoroga mimi, si wale wakoroge, nilichukua hii asali nikakoroga na maji na nikawawekea hapo na jagi. Nikawaambia sisi hatutakaite baraka kwa familia, lakini si pombe, hatutabarikiwa sina pombe. Kizazi chetu hakitaingizwa kwa ulevi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kizazi chetu hakitaingizwa kwa ulevi. Hatuwezi tukazaa watoto na vile tumewazaa na mashida, tena wakuja wawe ni walevi wa barabara. Hapana. Hata mzee akasema, alisema yenyewe hii inakubalika. Lakini beleni alikuwa amesema ni nini? Alikuwa amesema ni pombe na ikawekwa hapo akunywe, ati hakuja kubariki watu. Nikamwambia hapana, sisi tumeokoka. Sisi tunajuana na Yesu. Na hakuna kitu kinaweza ongewa hapa kitutoe mahali tumesimamia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. We, siku ati kukuba ati kwa sababu ni wazazi wako hapa, wewe na mtu amekuja anataka kukuiza kwa madhabahu vibaya, wewe unakuba. Hapana. Unasema huyu mtoto, mimi niko na watoto wako nyuma yangu. Mimi kama haitanishika sababu naomba kizazi changu kimeingizwa kwa ulevi. Watoto wetu, hebu angalia vile maisha ya watu vile wako desperate. Uone mtu anakunywa pombe, mtu amekona degree. Mliona ule kijana tulikuwa tunaombea hapa? Mtu ako na degree mbili hapa. Lakini pombe kwake, pombe ni takataka baya sana. Hakuna, hawezi akaweka bibi. Mnaona kijana amepelekwa mpaka US. US akapelekwa kazi, lakini anadipotiwa hapa kwa sababu ya pombe, anarudishwa mpaka hapa Kenya. Shetani na hasidwe. Alafu sasa tukuja tukubaliane na madhabahu ya kukuja kuturudisha kule kwa shetani. Hapana. Mwambie, ambie jirani yako tukombolewe kabisa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tukombolewe kabisa. Kwa sababu mimi, wacha nikwambie, nateteaga Yesu kwa sababu moja. Najua mahali amenitoa. Najua hakika mahali amenitoa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. So hiyo kama nitashukiwa, mimi nataka nishukiwe kabisa. Mimi najua walitoka kama wamekwasika wengine, lakini wale walijua tumesimamia utakatifu na tumesimamia wokovu wa Yesu ndani yetu. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na hata wewe mahali huko, mimi nataka watu wakikuangalia namna hii. Sikilizeni niwaambie na nikumaliza na maliza. Mitume wa Yesu, kile kilifanya waitwe wa Kristo ni kwa sababu walionekana tabia zao zilikuwa zinaambatana na vile Yesu alikuwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Washa watu mahali wewe uko, mahali unafanyia kazi, washa watu watabue yule Yesu amekuokoa. Bwana Yesu na inuliwe sana. Ambia jirani yako usiokokake ukiwa kwa kanisa. We goga mwenzako mwambie usiokokake tu ukiwa kwa kanisa. Tunahitaji wokovu wako hata ukiwa pale kazini. Watu washe watu wakuone. Mtu aliye na matendo mazuri, mtu aliye na tabia mzuri pale. Mtu anaweza kukuachia kazi yake hivi, akikuachia kazi na ameenda haja dogo, ati anakuta pesa zake ziko sawa. Wengine na ni watu wameokoka. Niliambiwa na kijana mmoja pale, aliachia mtu pale, sitasema ni nani. Kuna kijana anaitwa Morris hapa. Morris leo hawayuko, niliwagawa wakaenda kule Chicago kusaidia kina Pastor Paul na wengine. Akaniambia aliachia mtu kazi yake ya peremende, akasema arudi acheze achezee Mungu hapa kidogo. Akakuta pale hakuna pesa na hakuna switi. Sasa unashindwa hivi, huyu switi amekula zote ama ni kuuza ameuza akaweka pesa kwa mfuko? Shetani na ashindwe. Na sisi tumeokoka. Ate mimi nakutrust kwa sababu ndio nawaambiaga hivi. Wacha kutafuta kama marafiki kwa kanisa wewe. Ambia jirani yako wacha kutafuta marafiki kwa kanisa. Mwambie kuja utafute uso wa Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sababu wacha nikwambie, utakuwa frustrated sana kama utaingia kwa nyumba la Mungu kutafuta marafiki. Ukute wewe vile unafikiria sio vile wewe ulikuwa unataka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Kuja utafute uso wa Mungu kwa kanisa. Kuja uabudu Mungu. Kuja ulilie Mungu wako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nakwambia utafuata mtu ukifikiria munaenda mbinguni, kumbe muthiite mutui-ini uria wacoka mu. Tafuta Mungu kwa nyumba la Bwana. Na Mungu upendezwa na mtu ambaye anakujaka kwa nyumba la Bwana kutafuta. Si kukuja kutafuta marafiki. Hapana, marafiki tumejaza kule nje, si ni ukweli? Lakini tunapokuja kwa nyumba la Mwenyezi Mungu, Washeni tukuje na lengo moja. Tumekuja kuabudu Mungu. Tumekuja kuomba. Tumekuja kutafuta uso wake. Tunataka kukumuona Mwenyezi Mungu kwa kizazi chetu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na washeni waambie, tukisimama kwa Mungu, Mungu ako na haja sana ya kutubariki. Mungu ako na haja sana ya kutuinua sisi. Mungu ako na haja. Kitu kingine nataka kuambia watu, wewe kama unajua wewe ni kijana ama msichana hapa, sikiliza nikwambie. Mimi sitaki hiyo kitu ya kuulizaga watu kama watano. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Ati wewe ni kijana unauliza huyu na huyu na huyu na huyu, watu watano kwa kanisa. Shetani na ashindwe. Mtatuletea vita ambao hazina mbele wala nyuma. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na tena sikiliza nikwambie, si lazima utafute bibi hapa, hata kule tuletee hapa, enda utafute na huko tuletee hapa, hata si tunahitaji kuongezeka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Wewe msichana tuletee kimutu na pale, tia uikara uguo hano ro uguo. Uroretie andu aya na rĩngĩ ona mena andu ao. Kila mtu ako na mtu wake. Utinde wetereire mundu haha ati Mungu nikishindwa pale. Hapo nikishindwa ni wewe umeshindwa. Shetani na ashindwe. Na saa hiyo unaomba hiyo maombi ya upuzi, huyo mtu ako na mtu. Ako na we omba maombi ambayo inakubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Hiyo mambo mimi niliona mtu ako na tabia mbaya sana, anauliza huyu, anauliza huyo, anauliza huyo, anauliza huyo. Sasa wanakuja wanakutana. Unajua wamama ni wa mushene, si unajua mushene inakuwa wamama. Ni aranjũrĩtie. Nake akauga onani ndirarĩ mũrie. Onani ndirarĩ mũrie. Hiyo ni roho ya shetani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hiyo ni roho ya ushera. Hiyo ni spirit ya usherati. Hauwezi ukauliza watu wawili. Hauwezi. Mungu akikuangalia hivi, ukiwa na watu wawili hivi, anakuonaga unafanya umalaya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ni mtu mmoja. Haleluya. Sasa tuongee kwa sababu nitugoka guconoka muthenya umwe twagakwaria. Na wewe Mungu amekubariki na ndoa yako, tulia kwa ndoa. Wewe tulia kwa ndoa yako. Tulia kwa ndoa yako, wewe uko na mzee. Kama uko na bibi, kama uko na bwana, washa kuladalada. Washa kuingiwa na roho ya tamaa za mwili. Hapo Biblia ndio imesema hapo chini. Mahali hatujasoma, tamaa ya mwili. Tosheka na huyo mtu Mungu amekupatia. Ndio hata ndoa yako iweze kuendelea. Niliambia watu hapa, sikilizeni hapa. Na ni vizuri nimekumbuka. Nikawaambia watu wengi sana. Na naongea, hata nimeongea na hao vijana wako hapa chini. Hao wanasomeshwa hapa chini. Wanarika. Hiyo Mungu aliniambia siku nyingine, nikaambia watu hapa siku ya huduma. Mtu wote anapendaka kuangalia picha za pornography. Either wewe ni kijana, either wewe ni mzee, either wewe ni mama, unapendezwa na kuona takataka za pornography. Huwa zinakuletea mambo kama matatu. Kwa sababu hizi vitu, hizi ndio zimefanya watu wengi wokovu haiwezi kasimama, maombi haiwezi kakua kwao. Maombi, laini ya maombi haiwezi kakua kwa maisha yao. Pornographic things, hizo takataka, kama unapenda kuziona kwa internet, number one, zina attract maroho fulani. One, ina attract spirit ya masturbation. Spirit ya masturbation ina attractiwa kwako kupitia pornographic materials. Masturbation inakuja kwako. Kijana wa Yuda, huyu wa Biblia tunasomaga, Yuda alikuwa kijana wa Yosefu. Alipoenda ndugu yake akakufa, baba yake alimwambia, wakati huo kulikuwa kunaenda hivyo, enda uonane na bibi ya brother yako uweze kumpatia uzao. Lakini yeye hakukubali, alienda akafanya masturbation. Alipofanya hapo ndio masturbation kwa Biblia inaongeaga kuhusu hiyo. Hakuna mahali pengine, ni hapo tu. Kijana wa Yuda alienda akafanya masturbation, alikuwa anaitwa Onan. Alipofanya masturbation, Mungu akakasirika hapo hapo, alimuua papo hapo in the spot. Kitu ya pili una attract kwako ni vifo. Vifo za baraka, vifo kwa maisha yako, vifo za kiroho. Kuna mambo, kuna maroho una attract hivi kwa maisha yako. Na hapo ndio unakuta ya kwamba ya tatu, wewe unatembelewa na mwanamke kwa ndoto ambaye mnafanya mapenzi na yeye. Unatembelewa na mwanaume kwa ndoto, wewe ukiwa mama.
Unafanya mapenzi na yeye. Unakuta ya kwamba kwa maisha yako wewe ukiwa mama unaanza kutokwa na uzaa. Kuna kitu kinatoka kwa mwili wako kwa sababu ya zile maroho za shetani, na wewe mwenyewe ndio ulifungua mlango. Ulienda kwa simu yako, ukaenda ku Google, ukaenda kuona videos za pornography. After hizi mapepo kuja kulala na wewe, unaanza kutoa uchafu, unanuka. Uchafu unanuka. Na ujue ukitoa uchafu unanuka, shetani anakuwaga anakuelekeza sasa, isipokuwa uombewe ama uombe pale cervical cancer inakumulika hivi. Hebu sikilizeni niwaambie hapa. Na muwe serious na muache takataka hizi. Hizi takataka ziko kwa internet, wachana nazo. Mambo yote unaona mabaya kwa internet. Sikilizeni niwaambie, nawaambia sababu hapa tuko na watu wazima peke yao. Sikiliza niwaambie. Kitu ya pili, kitu ya nne, kama ni mwanaume kama huyu na aliigiza ile mashetani ya pornographic ikaleta hizo maroho zao, wakati atapata bibi atafika mahali akuje ya kwamba transfer imekwa, sema imekwama. Kwani unaogopa nani hapa? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unakuta ya kwamba wewe ukiwa mwanaume unafika mahali nguvu zako za kiume haziko, kwa sababu maroho ya shetani, wewe uliunganishwa kwenye ulimwengu wa kiroho na madhabahu za kishetani ambazo zinakutaka kufanyia hiyo kazi usiku. So ukienda kwa bibi yako wa kimwili, ukifika kwake hautapata nguvu. Kwa wamama unakuta ya kwamba feelings zile Mungu ametuumba nazo, wamama wako na feelings ambapo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu akiwa mama. Ukienda kupatana na bwana yako unasikia haumupendi hata kidogo, hauna feeling, sababu shetani anataka kuvuja hii ndoa, ubaki na zile mapepo, zile maroho za shetani zitakuwa zinakuja kwako usiku, zinakufanyia hiyo mambo yote, lakini hautawahi weka boma. Mwanaume akikuja kukuuliza hivi, akikuja mapepo ile ya usiku itakuja kwake, inakuja inamuondoa. So unashindwa kuuliza Mungu ni namna gani. Kataa masturbation, kataa kuona pornographic things, kataa kuwa mtu ambaye ni lesbian, mtu ambaye unakuta kwamba ati wewe na wewe ni mtu umeokoka. Na mama, sasa kuna mama aliniambia na alikuwa etikire kurugama na ali haha, etikire kumwira. Aliniambia alienda kulala kwa mama rafiki yake usiku, kwa sababu ni kanyumba kadogo, walikuwa wanne. Akamwambia we kuja tulale na wewe kwa kitanda yangu, ule alale kwa kitanda mwingine. Na alikuwa etikire kurugama amwire tondu akiri haha kanitha-inĩ. Usiku katikati akasikia he eni atia guku gwathie uyu no kumuhambata aramuhambata ũũ, shetani na ashindwe. Maroho ma ngoma na maroto mathini wa rĩtwa rĩa Jesu. Mtu msomi, sikwambii mtu garagaria, ni mtu msomi na ni mtu ako na gari, lakini usiku katikati huyu akiwa amelala alisikia he ene shaitani Yohana ati huyu. Akamuuliza niki, akamwambia hivyo ndio tunafanyaga. Na ni wale wazazi wako na watoto, ni mtu ako na mtoto secondary, na huyu ndio anafanya hizi tabia sasa, na mtoto wake sasa atakuwa namna gani? Na ndio unaona mashida zingine saa hii. Sikilizeni niwaambie, na ndiragana niĩ ndĩrenda kũmwĩra nĩgetha onokorwo we mũciari ũhotage kwarĩria mwana waku wega, na okorwo kwĩna mwana wĩ gũkũ aigue, nataka asikilize vizuri kwanza mtoto, kwa sababu maneno iko kwa shule sana. Mtu akikuja, hata we mwanaume unaona mtu anakupiga piga mzaha mzaha, unajua saa hii hata hawavishi, saa hii hawavishi. Niliona kale kakijana kanaitagwa, kuna kakijana kanakuwaga kashoga kanaloya hiyo ya shoga kameru, kakisema wale wanaume wanataka mambo ya ushoga wanakuwaga na pesa sana. So kakaulizwa na huyu mtu alikuwa anamfanyia interview, hakaogopi, kakasema nilisikiliza yote kwa sababu nilikuwa nataka nisikie hii mapepo ya watu inakuwa namna gani. Kakasema hawa watu mtu akikuja kukuapproach anakuwa na pesa. Kakaulizwa wewe unalipagwa pesa ngapi usiku mmoja na mwanaume? Kakasema mimi nalipagwa 50,000. 50,000. Elfu. Na ni kijana mnakajua kanakuwa kwa mitandao kama Meru. Ka hapa Meru, kanakuwa ka Nairobi. Kadogo. Kuta Kenothia, huyo mnajua kwa hiyo mitandao. Ule anavaga mpaka maskati. Ule ni Mumeru, ni Mkikuyu wa Murang'a. Yeye anasema wale watu wanamtongozaga kwa hiyo kazi ni wale watu ambao wako na sio mpaka kwa makampuni makubwa. Na ndio unakuta hawa watu chama hii, sababu ni chama ya kishetani, watu hao wako na pesa mingi sana, hata magari ile wanatembeaga nazo, wako na magari makubwa sana, sababu kuna vile wanafadhiwa na organizations ambao ziko nje ya Kenya, wanapewa pesa hawa watu wa shoga. Kuna vile wana hata lesbianism, kuna vile wanafadhiwa. Si hawa wasichana takataka wanafanyishwa wa shule.
Kuna wale wanafadhiwa na organization ziko nje ya Kenya. Kwanza Marekani inawafadhi wakiwa hapa Kenya. Ndio wako na pesa ya kushawishi kama ni vijana aingie. Sikilizeni niwaambie kanisa. Mambo zingine ni zile Mungu alikataa alipofanya Sodom na Gomora, akawamaliza kabisa. Hakutaka mtu hata mmoja isipokuwa Lutu na nyumba yake pale. Akawamaliza kwa sababu ya mambo ile ilikuwa inafanyika pale. Katana na hizo maneno. Usikubali kuingizwa kwa ushetani. Niliambia watu lesbian, na ingine inaitagwa gayism, na ingine inaitagwa ni gayism, na ingine inaitagwa masturbation. Hizi zinatokaga kwa ufalme mmoja unaitagwa wa Queen of the Sea. Queen of the Sea. Hizo vitu ni za malaika anaitagwa Malkia wa baharini, ambaye kwa kwenye kitabu cha Revelation, ambaye alikuwa anaonekana na Yohana anayekunywa damu za watakatifu. Ako kwenye kitabu cha Revelation. Hizo vitu zote ni zile unakuta ya kwamba ni falme za kishetani ambazo sasa ukikuja uigizwe hivi hautajua wewe umeigizwa kwa shetani, lakini mambo ile wanataka wewe uende ukafanya masturbation, wachukue hizo takataka. Wakishachukua hizo takataka, hiyo ndio wako na haja nayo, wanaenda. Kijana mwingine aliniambia hata hakuvisha, ni yule wa Marugu. Yule wa Marugu aliwaambia hapa na hakuvisha, na nikawawekea hiyo video. Alisema aliambiwa na hizo maroho aende afanye hizo kazi za masturbation, tena aende kwa pale kwa shamba yao katikati, afanyie hapo, azike ile ushafu. Ile ushafu izikwe pale kwa shamba yao katikati. Na watu wengi watu wanasema shetani shetani, lakini watu wengi hawajui ya kwamba hata watoto wetu usipomuombea ameingizwa kwa shetani wewe bila kujua. Wanapatiwa tu rings, wanapatiwa tumukufu. Hizi mnavaa tumukufu. Chitaka ushushi. Ya kudorogwo. Tumakufu, tubagos, unakuta mtu anapewa kabago kwa saa, mwingine anapewa saa na rafiki. Lakini wewe unashindwa kufikiria hivyo. Usipende vitu ya bure. Ambia jirani yako wacha kupenda vitu ya bure. Mwambie wacha kupenda vitu ya bure wewe. Ha. Vitu hizi mnaona za bure. Ate mtu anasema mimi nimeona I want to give you a Mwathani Jerry twe hamwe. Present. Mtu anakuja anakuletea kasa. Mtu anakuletea kabago. Ametafuta kitu kingine anaweza kukupatia town mzima, akaona akuletee pete. Pete kama anakuoa. Mtu anakuletea bago ya kuvaa kwa mkono, ni kama umeshindwa kujinunulia bago ya shilingi 100 ama 200 pale. Na wewe unakuja unavaa. Ikifika saa 6 madhabahu wanakuja sasa. Hizi vitu ni zao. Marine spirits zinaanza kukuja kwako usiku wa manane. Wako na bago, wewe uko na bago yao. Communication yao iko hapa. Ndio unaonaga tukifanya deliverance, nikikukuta uko na mapepo na uko na bago na umevaa pete kidole ambao haifai kuvaliwa hiyo pete, lazima nitaitoa. Lazima hiyo cover nitakatakata. Zingine unakuta tunashika hizi za shingo. Tunakata. Na ukikata, si mlikuwa hapa si ni juzi juzi tumeombea Charity hapa. Mapepo ikasema hivi. Charity tukimuombea hapa ule anakaaga pale. Mapepo ilisema kulikuwa siku ya Sunday. Mimi tulimuelekeza akanunue hiyo saa. Mahali tulimuelekeza. Hii saa ndio tunakujaga kwake nayo. So wewe ukitembea hivi, wewe unapigana na maroho za shetani zinakuona kwa aga. Hapa kuna kitu yao wewe. Mimi ndio unaona sipendagi hata masaa. Mimi kwa sababu mimi saa. Wacha nitaangalia keruru. Kama sita, wacha niangalie keruru nitajua saa. Mimi naogopaka saa sana. Sasa unajua hizo ndio vitu zile zinatumika sana. Pete, saa, bagos, hizi za kuweka kwa shingo, hizo ndio watu wengi sana. Unakuta ya kwamba zinaletwa, wengine wanaletewa usiku. Unakuta kwako kwa nyumba imewekelewa pale. Hata hujiulizi imetoka wapi. Nani aliyeleta hii kitu kwa nyumba yangu? Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu na inuliwe sana. Sikilize niwaambie, nikumaliza na maliza. Usipende vitu ya bure. Usipende vitu ya na mtoto wako ukimuona na saa na bago na ring na chain, hakikisha umefuata, umejua kule imetoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna kamtoto kamoja Familia hii kakina Mnene nikaombea hapa, tulikuwa na shosho. Shosho ndiye alikalete huyu. Nikikafanyia deliverance hapa, kaliniambia mambo matatu. Kakaniambia mimi hatusikizanagi na baba yangu kwa sababu nilimwandikisha kwa devil worshiper. Na mimi hatusikizanagi hata kidogo. Shetani na ashindwe. Hebu sikiliza hapa. Nikakauliza nani mwingine umeandikisha? Hata madhe nimemwandikisha. Mimi nikitaka kwenda hata Nairobi, mimi nasimamaka tu kwa barabara tu hivi. Nikisimama hivi kuna saini nitafanya. Na ule dereva akiniangalia hivi hata atasimama na atanibeba. Na makaga ataigiza kwa gari na hata nilipisha. Huyo mtoto ni shosho aliniletea hapa, nimuombee hapa. Alisemea hapa kwa madhabahu. Alienda mpaka Nakuru bila kulipa hata dururu. Anasimama tu kwa barabara hivi. Anakuja anabebwa, anapelekwa mpaka Nakuru, anarudi mpaka hapa bila kuitishwa dururu kwa gari. Na sasa hawa watu wengine, wacha niwaambie hivi, Wakristo na tuombe sana. Wakristo na tuombe. Wakristo na tuombe. Kwa sababu generation ile inakuja na hapa, nakwambia iko kwa mashida ile hujawahi ona. Iko kwa mashida, iko kwa matatizo, na vile watu wamekataa Mungu, watu hawataki kuingia kwa Mungu, watu wanapiga mambo ya Mungu mzaha. Na ni vile Mungu anataka tuingie kabisa, aweze kufunua yale mambo yako saa hii, kwa sababu shetani ameinua mambo yake mambo mabaya mabaya, naye Mungu atupatie nguvu ya kushambulia zile madhabahu za shetani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Hebu simama na miguu yako. Na muge ni mutare. Na ni ukamenya Inooro yari ki? Yari FM. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Haleluya. Ni vizuri kanisa ya saa hii kuongeleshwa. Kila mtu awe mwangalifu. Hata pesa kwa barabara. Si lazima ukikuta pesa kwa barabara unashukua. Unaweza kuwa ni mtu amekutega, amekutegea pesa hapo. Na kama ni ya madhabahu ya shetani, akiweka hapo hata mwingine hataiona. Lakini wewe kwa sababu wewe ndio umetagetiwa utapata hiyo pesa. Mshawi ile kitu aweze akakuloga nayo ni ngiri moja peke yake. Mshawi ni watu 50 to 100 to 200 na mashiriki. Hiyo ndio wanatumiaga. Ukipata ngiri moja takasa na uende kwa supermarket ununue shopping yote. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Usibakishe hata dururu. Nunua mauga manini manini, peleka kwa nyumba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Funga macho yako tuombe. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Naomba mfalme wa wafalme ukashuke kwa neema zako na nguvu zako, mtakatifu wa Israeli. Wewe Bwana wa majeshi, na kuabudu na kusujudu kwa sababu ya neema zako na nguvu zako Rabii. Ukashuke Bwana Yesu kwa sababu ya ndiye Mungu mwenye mamlaka yote. Naombea Mungu wa rehema, mfalme wa wafalme, kanisa mzima Jehova, tumesikia ujumbe wako. Tuwaomba Bwana ukatusaidie kuua kila kitu cha kidunia kiko ndani yetu. Tunataka kuupendeza Bwana, tunataka kusimama na wewe Mungu wa Israeli. Naomba baraka, naomba kibali, naomba ushindi kwa maisha yetu. Simama mfalme, kwa sababu ndiye Mungu uliye na uwezo na Mungu uliye na nguvu. Naomba Bwana ukatawale na ukatamalaki, Mungu wa rehema. Tusaidie, tuinue, tupiganie na utushindanie. Kwa jina la Yesu Kristo uliye Baba na mkombozi wetu, tumeomba na kuamini. Hebu shika kifua yako na mkono moja moja, inua juu, tuseme ombi la toba. Washeni tufanye tu ajiga. We, ile unaandikaga nayo ndio unainuaga juu. Ile mkono wako wa kuandika. Ya, nyinyi ni wake modho nyote. Haya, funga macho. Sema, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako siku ya leo. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Unisaidie na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nimeamini ya kwamba nimeokoka. Kuanzia siku ya leo sitarudi nyuma. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, naombea kanisa mzima Jehova. Naomba Bwana Yesu kashuke mfalme kwa neema zako na nguvu zako na ushindi wako. Simama mfalme, kwa sababu ndiye Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu. Naomba Bwana Yesu ukakumbuke kanisa, ukakumbuke wazee wa mama, vijana na watoto. Yeyote ameingia mahali hapa siku ya leo, hata watoto wetu walio kwa Sunday school, walio kwa klasi ya junior youth, wote tunawakabidhi mbele zako Bwana wa mabwana. Ukawabariki, ukabadilishe maisha yao, ukawatetee na ukawapiganie. Simama mfalme, kwa sababu umejaa uwezo na umejaa neema. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Pata nafasi uketi.